Mukoko Tonombe Mwalimu Paul Godfrey Boxer anamlaza mtu chini. Boxer anapoteza mali. Jackson Shiga Marikia Gamzela anamwekea katika nafasi Roshwa Hashim anamgongea kwenye njia sasa, Wallace Kiango. Kiango weka cross katika nafasi lo, wow! Wow! Bao tamu kweli kweli, wachimba almasi hawa Mwadui Football Club. Cross bomba ile, cross ya thamani kama almasi, kama anavyochimba wao, inamkuta Aniset Revocatus. Revocatus waweza kumwita Revo, anamshangaza Nasruddin Ali Nabi, macho amemtoka tu akishangaa imekuwaje hawa. Tazama cross tamu kwelikweli, Wallace Kiango alipokea mali ile akamimina cross dongo tamu kwelikweli. Hiki ni kichwa kimoja ambacho kinafungwa cha thamani ya almas, unaweza ukakiuza milioni 100 za Kitanzania na mteja asilete mashaka. Golkipa Faruku Shikalo alijaribu kuifuata ile, lakini akaishia kugonga chini tu pwa. 1-0 Mwadui FC wakiongoza. Anise Kaseke Hamza sema ni foul. Fisto Abdul Razak yuko chini, akapita na Fisto Abdul Razak, ukuta wenu hapo. Saidoni Wansonki ziweka katika njia mko, wanasema sisi ni vidume, sisi ni vibaba kweli kweli. Faruku akigonga makofi pale kwamba angalau mmesuuza roho yangu, anaambia mtajibeba. Alo, anawakoga Mwadui. Bakari Nondo Mwamnyeto alikwenda juu akasema heri akina baba Mwadui, ninyi ni kama watoto tu, acha turejee mchezoni. Magoli yote yakifungwa kwa vichwa hapa. Amekwenda juu akaganda sekunde 3, golkipa amejaribu kudive, ameambulia maumivu tu ya mgongo hapa na shaka.